Oh, ndo tunaenda kuianza movie yetu. Kuna huyu jamaa ambaye anaitwa Francis, ndo alikuwa anaingia kazi saa hii na amefika kama amechelewa. Masaa imeshaenda, alikuwa anafaa kuingia kazi saa 2 but yeye amekuja saa 6. Akakuja amepatana na bosi, bosi anamuuliza saa hii ndo unaingia kazi? Francis anasema aho, kwani saa hii ni saa ngapi? Bosi anamwambia hebu angalia simu yako uone masaa. Francis anasema kwani imefika saa 6? Bosi anamwambia ya, imefika saa 6. Francis anamwambia ya, nilikuwa sijui kama imefika saa 6, itakuwa basi simu yangu niko na shida. Akamwambia wewe umefutwa kazi. Akaambia walinzi wakuja wamchukue wampeleke nje, akatupa hadi kwa gari yake. Francis akaingia hadi kwa gari yake, venye aliingia kwa gari na akapitwa na usingizi. Sasa movie inatupeleka pande ya pili, huku kuna udada ambaye anaitwa Rodney alikuwa anaingia anashindwa, kwani nani amepaki gari yake hapa? Akapiga kelele anauliza nani amepaki gari yake hapa? Ndio alikuwa anatoa mtoto shule. But akafika amepata gari imepakiwa mbele ya mlango ya kwake, na mtu ambaye amepaki gari hayuko. Akapiga kelele, ikabidi ameingia kwa nyumba. Movie inatupeleka hadi upande wa pili kwa Francis. Francis akakuja kuamshwa, anamuuliza kwani uko na shida gani unakuja kulala hapa? Francis ikabidi amerudi kwa nyumba. Kufika kwake kwa nyumba mahali ambapo amepanga, mama wa nyumba pia anamuuliza Francis, sasa ndio unafika na kudai kodi, uko na kodi zaidi ya miezi 6 na hujailipa nyumba, sasa ndio unakuja na unakuja unarudi bado unanukia pombe, kwani ulikuwa wapi? Francis anamwambia usijali, nitakulipa. Mama mwenye nyumba anamwambia hapana, unafaa kunipea pesa yangu, umekaa kwa nyumba sana na hujailipa nyumba. Hiyo kujitoa akampush, hiyo kumpush mama mwenye nyumba venye aliamka hapo akaenda hadi polisi. Akakuja kushika Francis, wanamuuliza wewe ndio unapiga mama mwenye nyumba. Francis akaenda kutolewa na rafiki yake, kurudi kwenye maskani akapata nguo zake zimetupwa nje. Mama mwenye nyumba akamwambia hujailipa nyumba yangu, nimechukua gari, nimechukua kila kitu chako, chukua nguo zako uondoke. Francis akashindwa, akamwambia sasa unachukua gari yangu, unachukua kila kitu, mimi nitaenda kuishi wapi? Mama mwenye nyumba anamwambia mimi sijali. Rafiki yake akamwambia usijali Francis, chukua nguo zako twende uishi, tukaishi na wewe kwangu. Kufika beshte yake anamwambia Francis, pia wewe unafaa kujua maisha, kuwa serious na maisha, hizi vitu unafanya hautaiendelea. Akafika huku kwa rafiki yake akapatana na mke wa rafiki yake wakaongea. Movie inatupeleka hadi huku kwa Rodney na mtoto wake, alikuwa anajaribu kumlisha, kumwambia kula binti yangu, unajua wewe ndio niko naye. Hii ni asubuhi ingine alikuwa anajaribu kumpeleka shule, akapatana na Francis amekalia gari, anamuuliza uko na shida gani umekalia gari yangu? Oh, excuse, mbona umekalia gari yangu na unakunywa pombe? Akamwambia sorry, nilikuwa sijui, nilikuwa nimeshikwa na mawazo but sorry. Akamwambia toka huko, na ananiambia nini, mimi sitaki kujua, sitaki kukuongelesha, sitaki stori zako, mimi nataka kupeleka mtoto wangu shuleni. But Francis hakuwa na ubaya, sijui nini inamsumbua, kama kuna kitu inamsumbua ndio maana anakuwa hivi. Lakini siku nyingine Francis alikuwa amekaa hapa anajaribu kufikiria maisha, bado alikuwa anakunywa. Akajaribu kusalimia Rodney but Rodney akamnyamaza, hataki stori zake kabisa. But huyu mtoto wake hana ubaya, alijaribu kumwangalia, kuangalia Francis, akamuongelesha, akamwambia hai. Movie inatupeleka hadi siku nyingine, bado Francis alikuwa anapiga story na mtoto wa Rodney. But Rodney akakuja kuchukua mtoto wake, hataki mazoea na Francis. Walikuwa wamekaa hapa ndani wanajaribu kutulia. Francis walikuwa wamekuja kuongea na beshte yake hapa. Hii ni siku nyingine, Rodney alikuwa anajaribu kuwasha gari but gari imekataa kuwaka. Akajaribu kupiga gia, gari inakataa. Akajaribu bado gari inakataa. Francis akakuja akamwambia naweza kusaidia kurekebisha hii gari, niamini nikusaidie. Rodney akamwambia mimi sitaki msaada wako na sitaki story na wewe please, usijaribu kunisogelea, mimi sitaki kuwa karibu na wewe. Francis akasema ni sawa. So alikuwa ametoka hapa, alikuwa amechukua taxi, wanajaribu kulipa, alikuwa amesahau pochi yake kwa nyumba, so anashindwa atalipaje gari. Francis akakuja akamtetea hadi akamwambia sawa, haina shida, wacha nilipe. Akalipa huyo mtu wa taxi, akamwambia wewe kwenda huko. Rodney akamwambia usijali, nitakupea hiyo pesa yako nikifika kwa nyumba.
Vile tu nilikuwa nimesahau pesa, but nikifika kwa nyumba nitakupea. Francis akamwambia hapana, usijali, haina haja unirudishie pesa, nimefanya tu kukusaidia. But Rodney akamwambia usijali, nitakurudishia. So leo ndio Rodney alikuwa anamrudishia hiyo pesa yake. Francis anamwambia usijali, nilifanya tu kukusaidia, sikukuwa nafanya eti nataka nirudishie pesa. Rodney akasema sawa. So ni siku nyingine Francis alikuwa anajaribu kuambia Rodney usijali, naweza kusaidia kurekebisha gari. Rodney anamwambia uko sure unajua kurekebisha? Francis akamwambia ya, usijali, wewe niamini. So hapa ndo alikuwa anajaribu kurekebisha, wanajaribu kupiga story, wameanza kukua karibu, wameanza at least kuongea kidogo. So alikuwa anamrudishia kifunguo na kumwambia nimemaliza kutengeneza gari. Rodney anamwambia asante, nimeshukuru sana. Francis akamwambia usijali. So leo Rodney alikuwa anajaribu kuangalia pete ya mume wake, venye inasemekana ni kama alipotezanga mume wake kwa ajali la gari. Aligongwa na gari na mtu ambaye alikuwa amemgonga akamwachanisha kujaribu kumsaidia. So leo ni siku nyingine alikuwa anapeleka mtoto shuleni, mtoto wake anapiga story na Francis, anamwambia hi Francis, anamwambia hi. So Rodney akapeleka mtoto shuleni, Francis akabaki hapa anapiga zake pombe. Sijui ni nini inamfanya kuwa mlevi hivi, but si mtu mbaya hivyo. Alikuwa anajaribu kupiga story na Rodney, at least wamekuwa karibu, anamwambia Rodney maisha iko hivi, hadi Rodney mwenyewe anashindwa, kwani huyu jamaa ako na shida gani? Sometimes anakuwa poa, wanaongea, wanapiga story vizuri, si mtu mbaya vile, ila ameamua tu kuwa mlevi. Jaribu kupiga story hapa, Francis na Rodney wameanza kuwa karibu. Siku nyingine walikuwa wanapiga bado story, Rodney anashindwa, huyu jamaa itakuwa ni nini iko nyuma ya kichwa yake? Francis alikuwa hapa ametulia, alikuwa anaendelea kukunywa zake pombe. Leo ni siku nyingine walikuwa na Rodney wanajaribu kupiga story na kumwambia Francis leo, akaambia Rodney ukweli, akamwambia mimi Rodney nakupenda na nataka kuwa na mahusiano na wewe. Hapo hapo Rodney akaamka akaenda. Rodney venye alifika huku ndani kwa nyumba anashindwa, kwa nini huyu jamaa ameamua kuniambia ananipenda. Hapa alikuwa anaongea na binti yake, anamwambia usijali binti yangu. Anajaribu kuambia binti yake usijali, kila kitu itakuwa sawa. Hii ni siku ingine walikuwa wamekaa na Francis wanaongea, anamwambia huyu ndo mume wangu alikufa kwa ajali ya gari, aligongwa na mtu ambaye alikuwa amemgonga akamwachanisha hadi akafariki. Venye Francis aliona hiyo picha akashtuka hadi akarudi huku ndani kwa nyumba, anasema kumbe ni yeye mtu ambaye nilifanyia mabaya, kumbe ni yeye ndo mke wake. Sijui ni nini mbaya na Francis. Akaenda kwa kaangalia picha fulani hapo, akarudi huku anakunywa pombe tena. Francis amekuwa mtu wa kukunywa pombe kila time, hana hadi time ya kufocus na maisha. Alikuwa anatoanisha hizo chupa, but utajua huko mbele ni nini ambayo anajaribu kumaanisha. Alikuwa hawezi kulala. Sawa, hapa alikuwa anajaribu kufikiria. Kitambo Francis alikuwa mtu wa sherehe sana, alikuwa hapa amekuja kupati na marafiki zake, alikuwa amelewa. Sasa venye alikuwa anarudi akakumbuka venye aligonganga mtu na akamwacha, akaogopa kumsaidia, hadi kupata usingizi kwake siku hizi inakuwa ngumu. Hapa alikuwa ameenda washroom, anajaribu kusafisha uso na kufikiria mambo ambayo ameyafanya yeye mwenyewe, afurahie hizo mambo ambazo alikuwa anafanya. Anajaribu kuangalia pombe hakuna. So leo ni siku ingine, Rodney anajaribu kupeleka mtoto wake shule, anajaribu kupiga stori na mtoto wake. Francis amekuwa mtu wa kukaa ndani, hakuna kutoka, amekuwa mtu wa kushinda tu amelala, kulala kwake hadi ni ngumu, amekuwa mtu wa kukaa, hawezi toka nje. Sasa huko upande wa pili Rodney ndo anashindwa, kwani huyu mtu siku hizi ako na shida gani? Hataki kutoka nje, hataki kuongelesha mtu, amekuwa mtu wa kulala tu ndani. Rodney ikabidi akuje amwangalie, kumpata huko akapata Francis akiwa amezidiwa, alikuwa na ugonjwa. Akajaribu kumwangalia na kumwambia Francis, kuna shida gani? Hebu jaribu kuniangalia Francis, amezidiwa. Rodney ndo akaanza jaribu kumtibia, akaenda kutafuta maji, anaanza kumpolesha uso, mara atapike, nashuku itakuwa ni hangover. Rodney ndo akaanza kudeal na yeye na kuja kumwangalia, anamuongelesha hadi Francis akaanza kurecover, akaanza at least kufeel poa, akajaribu kufikiria hadi wakaanzisha mahusiano na Rodney.
Walikuwa wana kiss, alikuwa anapigwa ndenda. Siku nyingine kwa huku, hii ni siku nyingine wako huku kwa jiko wanajaribu kupiga story. Hii penzi lao halina kipengele, kipengele labda uje nalo mpendwa mtazamaji. Siku nyingine hapa anajaribu kufanya na mtoto homework. Amekuwa karibu sana na hii familia. Siku nyingine walishane wakiwatch movie. Amekuwa karibu sana na hii familia hadi Rodney mwenyewe anamkubali na amempea hiyo ruhusa ya kukuwa kama baba ya mtoto wake. Siku nyingine ndo alikuwa anajaribu kuongea na Francis, anamwambia huyu mume wangu aligongwa na gari, lakini mtu ambaye alikuwa anamgonga kumwachanisha alikuwa amejaribu kumsaidia. Hii siku walikuwa wanapiga pastori na rafiki yake na mke wake. Rafiki yake anamwambia unajua kwa nini Francis alifutwa kazi ni juu ya hizo vituko. Siku nyingine hapa wamealika Rodney chakula ya usiku. Rodney akasema wacha niende nitumie washroom yako Francis kidogo. Akamwambia haya sawa. Francis akabaki anamwangalia. Mke wa rafiki yake ndo akamshtua akamwambia wewe unaangalia nini? Kwani umesha mtamani Rodney? Akamwambia sijali. So Rodney alikuwa amejaribu kwenda washroom, so ndo matime alikuwa anajaribu kupitia vitu za Francis, ndo akapatana na hiyo wallet ya mume wake, ndo akajua Francis ndo atakuwa alimgonganga mume wangu hadi akamwachanisha hapo, kwa amejaribu kumsaidia. Akarudi haraka sana akakuja kumwambia Francis, sasa ni wewe ndio ulimuua mume wangu na ukakataa kumsaidia, hukujali hata kumpeleka hospitali. Hospitalini Francis akashangaa akamuuliza kwani ulienda kufanya nini? Francis ndo akaanza kukumbuka venye hiyo siku kulikuwanga, aligonganga mume wa Rodney akaogopa kumsaidia. Rodney ndo anamwambia wewe ndo ulimgonganga mume wangu na ukakataa kumsaidia. Rodney akajaribu kumwambia samani, but Rodney akakataa. So hapa alikuwa ameita polisi akashikwa. Movie inatupeleka pande wa pili, mtoto wa Rodney alikuwa ameshikwa na ugonjwa. Alikuwa anamwambia mtoto wako figo moja imefeli na kama badilishwi figo anaweza fariki. Rodney alikuwa anamuomba Mungu. Upande wa pili Francis alipata hizo taarifa pia, kuja akamwambia daktari, mimi niko tayari kumtolea huyo mtoto figo. So daktari akakuja kumwambia Rodney, akamwambia usijali, mtoto wako hatafariki tena, kuna mtu ambaye amejitolea figo na amesema atampea figo. So Rodney akakuja kumwangalia Francis, kuja akamwambia wewe ndio umejaribu kumpea figo? Akamwambia yani mimi. Akamwambia hapana, saidia maisha ya mtoto wako kwa sababu mimi ndiye ambaye niliyemuua mume wako, so acha nimsaidie pia mtoto wako, nilipe maisha kwa maisha. Rodney akashindwa, akakosa kitu cha kuongea. Francis akamwambia usijali. Hapo hapo masaa ya kuongea ikaisha. Francis akarudishwa jela na Rodney akarudi na mtoto wake home. Sasa mtoto wake amepona kabisa. Francis alikuwa anajaribu kumtumia barua, anamwambia I'm so sorry, najutia kitu ambacho nilifanya, but jisikie kunisamehe. So hapa hatuna la kuongeza, tutakuwa tunafika mwisho wa movie yetu. Kama ndo mara yako ya kwanza, usisahau kushare, kucomment na kusubscribe, tutakuwa umetisha. Tupatane next.